Bani Studio ni studio nzuri yenye huduma zenye ubora. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tunashuti video aina zote, gospel, bongo flava na kadhalika. 273 ama 0744662840. Karibuni Bani Studio.
Na ninawaomba wale watu wa Victorious Group kundi ya maandalizi kwa ajili ya kuelekeza sehemu husika ambao ni wachungaji. Kwanza first ni wachungaji. Wachungaji naomba muwape nafasi, muda sio wa kwangu tena. Wale ambao mnaowaingiza ndani kwa ajili ya ukumbi, basi hawa nawahusu mimi, lakini mimi wa kwangu ni wachungaji kwanza kwa muda huu. Sibishani na muda, muda ni ukuta, nikibishana nao utaniangukia. Wachungaji wa kanisa la Mioni, karibuni ndani ya ukumbi, asanteni. Alafu pia nitoe taarifa kwa wageni wangu rasmi pamoja na wageni wa heshima, mjiandae mahali popote mlipo ili mukae sehemu moja. Na hisi ya kwamba kuna kapeti nyekundu ipo kwa ajili yenu, sihitaji mtu mwingine kukanyaga sehemu hii hapa. Mkiona sehemu ya upande wangu wa kushoto ambako kuna kapeti nyekundu kabisa imeandaliwa kwa ajili ya wageni wangu. Sina uwezo wa kutaja wametokea wapi, sina uwezo wa kutaja majina yao, lakini yupo mtu mahususi aliyeandaliwa kwa ajili ya kutaja majina yao. Hivyo basi niseme kwamba MC kama MC nasema yale ambayo yananihusu na yasiyonihusu namwachia mtu mwingine. Tukae mkao wa kula, tukae mkao wa kusikia, tukae mkao wa kutazama. Pamoja na hiyo, ningependa kuwahasa kwamba mahali popote mlipo, wanakwaya wangu Revival Band, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Sitaki mwingine akae kwenye upande wa watu ambao wasiohusika. Kaa pale ulipo, na nikikuita uitikie wito wangu ambao nataka kuita. Niseme ya kwamba kwa muda huu tunakwenda kusikiliza tena kibwagizo kimoja kwa ajili ya kuwaandaa wachungaji wangu ili waingie ndani ya ukumbi, na hapo nitakwenda kuwaasa watu ambao ni kamati ya maandalizi akiwemo dada Betha pamoja na Light Mwangaza, mkiambatana watu wengine muwaingize nani wachungaji ndani ya ukumbi. Nafasi yao ni kati, viti 10 vya mbele vipo kwa ajili yao. DJ tupe kionjo. Yes. Let's go.
Ili tupate nafasi ya kuingiza ndani ya ukumbi. Pale mlangoni sitaki msongamano. Kama MC naomba uhuru uwepo ili tudumie nafasi moja au nyingine. Wageni rasmi pamoja na wageni wa heshima wa Gramutu, huo ndio muda wao. Nawapa dakika moja tu inawatosha ili kuingia ndani, wakitangulizwa mbele na dada Betha, nyuma kabisa akikaa Mwangaza, na kati kwa kati akikaa watu wengine wa karibu. Naomba praise.
Yesu ndio baba yetu. Yesu ndio baba yetu. Mwambie Yesu nende kwa nani? Wewe ndio baba yangu.
Asante sana praise. Asante sana praise. Asante sana praise. Asante sana praise. Nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, mmekuja kuniokoa vya kutosha, na ndio maana mmechaguliwa kuwepo mahali hapa. Muda huu mnaowaona ni wageni rasmi, wageni wa heshima, na niseme kwamba wote mnaweza kupiga makofi kama inawezekana. Aliye na uhai anaweza kupiga makofi. Wageni wa heshima ndio hao wameingia, lakini kwa namna moja au nyingine tunakwenda kuingiza wageni rasmi sasa, na wanakapoingia wale wageni wa Says amen. Karibu mchungaji kwa muda wa kukamilisha kipindi hiki.
Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako ya pekee ambayo umekwenda kujidhihirisha katika mchana wa leo kwetu sote tulioweza kukusanyika. Si kwamba sisi ni bora, bali upendo wako umekwenda kudhihirika. Tunakwenda kuacha ratiba zote mkononi mwako ili peke yako ukazitawale tangu sasa na hata pale tutakapomaliza. Roho wako Mtakatifu akatamalaki kila mmoja wetu. Asante Yesu, kwa sababu tunaamini ya kwamba damu yako inayotutendea mema kila itwapo leo itakwenda kujidhihirisha na kuonekana kwa kila mmoja wetu. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Jamani, tuonyeshe kufurahi kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa dakika mbili tu niombe wenzangu wa kamati, fungeni ule mlango ili tuweze kujitambulisha japo jina tu kwa dakika mbili. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tutabasamu, tuko kwenye sherehe, tuko msibani, tuonyeshe sura za kufurahi. Inapendeza, ipendezi? Basi kama inapendeza, tufanyiane kwanza hivi tuone kama inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye sherehe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jonas Dunia Msenga, mkaaji wa kijiji cha Asha ya 3 3 kwa 21. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi ni Frenki Sungula Nyange ndio majina yangu. Naishi KE 112. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Pierre Abwe Meshak, mkaaji wa kijiji cha Edi 8 kwa 22.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa majina naitwa Emmanuel Watuonda Abisenga. Mimi ni mkaaji wa Jean 1 classe 9 plot 25. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunampenda Yesu tupunge mikono yote. Inapendeza haipendezi? Johari Bilewane ndo majina yangu, nimeolewa, nina watoto wawili. Kwenye kamati nimesimamia, niko protocol.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Berta John, nakaa kijiji cha Dia 364.
Haleluya. Naitwa Mtangia Manya, naishi RN class 3 plot 19. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amani Siwacho, naenda katika kijiji cha MA 8 kwa 21. Bwana Yesu asifiwe.
Tupige makofi kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Heshima na taazima, naenda kuomba mtu pekee ambaye hajajitambulisha kama apate kuongea kitu. Asante.
Tunaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kama mnavyotuona, hii ndio kamati ya maandalizi inaitwa The Victorious Group. Sio kwamba ndio tumejitosheleza, tupo wengi, tuna mwenyekiti, makamo, makatibu, idara zote zimeenea.
Lakini kwa sababu ya changamoto hizi zile, wengine hawakuweza kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lambert Maurice Papi, ni katibu wa The Victorious Group, na kwa nafasi ya kipekee kabisa nimpe mwenyekiti wangu makamu kwa ajili ya yote yanayobaki.
Asante sana, makofi na vigelegele kwa watu wote. Nisingetaka kusema kabla hawajaongea, ni kamati ya maandalizi iliyoandaa na mimi nahusika kama vile kiongozi makamu. Naitwa Zungu Butale na HD 1 222. Kamati ya maandalizi iko hapa kwa ajili yako. Kama una tendo unaweza ukaleta tukakuhudumia, hakuna kitakachoharibika. Lakini pamoja na hiyo niseme kwamba yamekamilika. Baada ya kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Napenda kukaribisha kipindi cha mahubiri mafupi tu kama dakika 3. Aliandaliwa kwa ajili ya mahubiri aweze kujiandaa. Lakini pamoja na hiyo niseme kwamba yule ambaye yupo kwa ajili ya risala anaweza akajiandaa pia. Baada ya mahubiri kwa dakika 3 anaingia yeye. Kwanza.
Jina langu ninaitwa Dei Kisubi. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Nina mke na watoto wawili. Haleluya! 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 Nimeambiwa dakika 3 zinatosha sana, kwanza ni nyingi. Hebu aliye na Biblia, hebu msomi wangu, hebu soma katika kitabu cha Warumi. Hebu soma Warumi 10:13, 15. Warumi sura ya 10 na mstari wa 15.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu,
Amen.
kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 15 inasema, tena wahubirije wasipopelekwa? Kumradhi, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari ya mema. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema usipopelekwa, hao ni wahubiri, watahubirije kule wasipopelekwa waende kuhubiri? Ndio maana yake. Wataendaje kuhubiri wasipopelekwa? Mtumishi wa Mungu aliyeandika maneno haya alikuwa na unabii wa siku zinazokuja ambazo ndizo hizi tulizo nazo, kwa sababu zamani watu walikuwa wapelekwi, watu walikuwa wanaenda kwa mguu, hakuna vya usafiri. Leo hii kuna usafiri. Sasa huyo mtu ataendaje asipopelekwa kwa usafiri? Halo, tuko pamoja? Narudia tena hivi. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo akasema, wataendaje wasipopelekwa kwenda kuhubiri? Lakini wao walikuwa wanatembea kwa mguu, kwa nguvu zao, kutembea kijiji hadi kijiji. Lakini leo hii ndio maana ninasema kwamba ulikuwa ni unabii wa siku hizi tulizo nazo sasa, kwamba wataendaje? Maana sasa hivi kuna usafiri kwenda Kigoma, siwezi kutoka hapa kwenda Kigoma kwa mguu, haiwezekani. Nitoke hapa niende Dar es Salaam kwa mguu, haiwezekani. Lazima kuna usafiri. Huo usafiri unahitaji nauli. Ndio maana nabii huyu akasema, hao watu wanaokwenda kuhubiri huko wataendaje Dar es Salaam kuhubiri wasipopelekwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Kila mmoja anajua tukio hili lina namna gani. Hakuna aliyeingia humu hajui humu kuna nini. Kila yeyote aliyeingia humu anajua kwamba kuna tukio linafanyika humu. Sasa ina maana hii, hawa waliotukusanyisha hapa wanahitaji kupelekwa. Hawa waliotukusanyisha humu wanahitaji kupelekwa, si ndio jamani? Halo, naomba unisikilize, hebu tega sikio lako vizuri. Hawa waliotukusanyisha humu wanahitaji kupelekwa.
Na sisi ndio maana ninasema hivi, nyie hawa walioko humu tuwapeleke hawa, tunatakiwa kuwapeleka hawa wakahubiri Injili, hata kama hawataenda. Sasa hivi tunazindua albamu, ile albamu inayozinduliwa hawataenda wao na wataenda wao, inafika mbali mbali sehemu nyingi. Kwa sababu gani? Wamepelekwa na sisi. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kuna mtu ananielewa hapa kwa waheshimiwa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kama kuna mtu ananielewa hapa, punge mkono namna hii. Haleluya! Haleluya! Kumbe watu wananielewa. Kwa maana hiyo sasa kuna kazi inakuja tunaifanya sisi ili tuwapeleke tena na tena na tena na tena, na Mungu awabariki sana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Mungu akubariki sana tu.
Hizi nilikuwa sijawahi kuzipewa toka asubuhi, lakini nimeshukuru kwa sababu kanipa mchungaji na kwa mahubiri matamu sana, na kila mmoja ana hamasa kwa ajili yake. Katika kila sherehe usije kama ulivyokuja wewe, njoo ukijiandaa kwamba naenda kwenye sherehe, naenda kusherehesha, naenda kuwezesha, naenda kutoa. Mahubiri tuliyoambiwa sasa hivi inatuasa sisi waliomo ndani ya ukumbi huu kwamba hapa kuna sherehe, lakini pamoja na sherehe ni ya uzinduzi wa albamu. Kwenye uzinduzi wa albamu kuna vitu viwili ambavyo ni vikuu. Kwanza ni kusambaza Injili ambao ndio neno la Mungu, na pili ni kukusanya nini? Kipato, ili kesho yule mwimbaji apate kurekodi tena. Mahubiri mazuri sana. Niombe watu wote wenye pumzi, makofi tafadhali. Makofi kwa Bwana, makofi tafadhali. Yes. Asante sana, asante sana kwa mahubiri wetu. Maombi mazuri yametuandaa, lakini pia niombe kwa mtu ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kusoma risala, ili tusikie taarifa, tusikie ripoti, wapi alikoondoka na alitoa nini na kipi alichokiandaa na gharama. Majengo sijui sehemu nzuri nzuri zionekane upande wa pili kule, lakini zinaonekana kwa nini? Kwa pesa. Zinaonekana kwa nini? Kwa kusafiri. Pamoja na kusambaza Injili, pamoja na yote yale, lakini inahitaji nini? Karibu msoma risala ili uwaambie watu kitu gani kilichofanyika kwa heshima taazima. Karibu sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe utege sikio kwa ajili ya kusikiliza risala. Mission to the World International, Mihoi slash GMT Revival Band. Risala ya uzinduzi wa album ya nyimbo za Injili. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wadhamini, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa viongozi wa kambi, waheshimiwa viongozi wa usalama, mabibi na mabwana, wageni na wapendwa wote kwa jumla, Bwana apewe sifa. Kabla ya yote kabisa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo hapa siku ya leo kwa hafla hii. Lakini pili, tunatoa shukrani zetu za pekee kwa mgeni rasmi na waalikwa wote kwa jumla waliopata fursa ya kushiriki kwenye uzinduzi huu pamoja na majukumu mbalimbali mlionayo mkayaacha kwa namna moja ya kipekee ambayo mumeweza kuthamini tukio hili kwa uzito sana na kuwa wageni wetu leo. Wote tunasema asanteni na karibuni kwenye sherehe hii ya uzinduzi wa albamu yetu itwayo Tumepata Bure, ambayo ndiyo ya kwanza kabisa katika kanisa letu la Mihoi GMT hapa kambini Nyarugusu. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa wadhamini, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa viongozi wa kambi, waheshimiwa viongozi wa usalama, Mabibi na mabwana, wageni na wapendwa wote kwa jumla, hatutakosa kushukuru Mama Dhabibu Clementine. Mama Dhabibu Clementine kwa wazao wa kuandaa video hii akiungwa mkono na familia ya mchungaji Wilonja Mkala Waisanju, familia ya mtumishi Bahombwa Sikasabwa, familia ya Charles Ngabo, familia ya Wilonja Kakozi Oxygen, familia ya Peter Mpela, familia ya Neoba Sango na waimbaji wote wa Revival ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kututia moyo na kusapoti kazi hii mpaka tukio hili la leo, siku ya leo. Pia tunashukuru sana meneja wetu, huyu anaitwa Jeune Premier Silambie na Director Laba kwa juhudi zao kwa ajili ya ufanisi wa kazi hii mpaka leo tunayoiona. Mwisho kabisa, tusiwe wanafiki kukosa kushukuru kanisa lote kwa michango yao ya hali na mali na uongozi wote wa kanisa kwa ushirikiano na upekee Askofu Dr. Ayomba Mwenda Dora kwa maombi na ushauri wa mara kwa mara ili tufikie lengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa wadhamini, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa viongozi wa kambi, waheshimiwa viongozi wa usalama, mabibi na mabwana, waalikwa na wapendwa wote kwa jumla. Revival Band ni moja kati ya makundi ya uimbaji yaliyopo katika kanisa la Mission to the World International. Kifupi yake ni MIHOI GMT, ambayo imeundwa tangu mwaka wa 2016 ikiongozwa na mchungaji Wilonja Nkalawe Sanju kama mwenyekiti na Jonas Timoteo kama mwalimu, ili ikiwa na lengo la kuleta wengine kwa Yesu sawa sawa na maandiko ambayo yameshuhudiwa katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Isaya sura 61 ukianza mstari wa kwanza hadi wa tatu, pia Mathayo 28:19, lakini mwisho tu Marko 16 hadi 15. Tangu lilipoundwa kundi hili, Revival Band imeshiriki mikutano ya Injili hapa kambini Nyarugusu kwenye makanisa mbalimbali na imeweza kurekodi albamu ya kwanza ya audio mnamo mwaka wa 2017 na video kwa mwaka wa 2018. Lakini video hii, au nikisema kwa jumla, kazi hii ilivuja kabla ya kukamilishwa kwake na kusababisha mtafaruko mkubwa kabisa na wengine kuasi. Lakini kwa sababu Mungu ana kusudi lake, ndiyo maana leo tumeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya uzinduzi. Waheshimiwa wageni wetu kwa jumla, leo hii tarehe 27 za mwezi huu wa 8 mwaka wa 2023, tunaomba isiwe mwisho wa mahudhurio kwenye sherehe kama hii ya uzinduzi, bali tunatumaini uwe mwanzo kufuatana na jinsi mtakavyoendelea kututia nguvu kwenye kazi ya Bwana. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wadhamini, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa wa usalama, viongozi wa usalama kambini na viongozi wa kambi, mabibi na mabwana, lakini pia na wageni na wapendwa wote kwa jumla. Ifahamike kwamba palipo na mafanikio hapakosi changamoto.
Na muda wote huu tumepitia matatizo mbalimbali, kukatisha tamaa, lakini Mungu ametuwezesha mpaka tulipofikia. Tumegharimu shilingi 600,000, milioni 6, kumradhi, 6,878,500 kwa kazi yote mzima kupitia audio, lakini pia na video ambayo tumeshuti. Na ndiyo sababu tunaomba kutiwa nguvu kwa namna moja au nyingine ili tusonge mbele, na si Revival tu, bali hata kwa makundi yoyote hapa kanisani. Baada ya kuwa na kupata picha hiyo kwa gharama ambayo tumeifanya katika kazi hii, tunatarajia tupate, mtu akifanya kazi yake ni lazima apate faida, ili kwa ajili kwa namna moja tuweze kusogeza injili mbele. Kwa hiyo matarajio yetu tunatarajia tupate shilingi takriban milioni 18. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba kwa pesa hiyo iweze kutuwezesha kwa mara ya pili tena kurekodi albamu, lakini pia si kwa kurekodi na kutumainia mifuko ya watu, lakini pia kwa kufanya miradi ya maendeleo ili kila mara tuwe tumekamilika. Hivyo basi kuna project ya tunataka kufungua studio ya kurekodi audio, lakini pia na project zingine za maendeleo hizi ndogo ndogo kulingana na usalama, lakini pia na kibali cha hapa kambini. Tukaona ni vema kupitia kazi hii tutaweza. Hebu milioni 18 hoye. 18 hoye. Asanteni sana.
Tafadhali, tafadhali, samahani msomaji wa risala, milioni 18 hoye, milioni 18 hoye.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Tunaweza hatuwezi? Kwa upande huu tunaweza hatuwezi? Ningeomba kutaja kiwango ulichokigharimu kwanza. Tumegharimu kiasi cha hela ngapi, tukirudishe kwa leo, alafu baadaye matarajio yaje, si ndio? Tumegharimu kiasi cha shilingi ngapi kwenye albamu yetu? Karibu msoma risala.
asante sana. Tukirejea hapo nyuma, nimesema kwamba tumegharimu 6,874,500. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wadhamini, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa viongozi wa kambi, waheshimiwa viongozi wa usalama, waheshimiwa mabibi na mabwana, wageni na wapendwa wote kwa jumla, tunawatakia kila laheri na tuombe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi azidi kuwabariki sana ili tuweze kufikia malengo yetu. Imefanyika Panyarugusu Agosti 27 mwaka huu ambao ni 20 kwa 23. Kwa niaba ya kamati ya vijana Mihoi GMT, Akili Banekwa, mwenyekiti wa vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, haleluya, makofi, makofi tafadhali kwa waimbaji wote. Yes. Hiyo ni historia pamoja na risala iliyokwenda kusomwa na ndugu yetu. Tumekwenda kusikia idadi ya pesa hapa, ndo kuna nguzo kamili kabisa, 6,878,000. Nimekosea? 6,874,300, au sio? 500 eh? Tuna uwezo wa kuirudisha? Una uwezo wa kuirudisha? Mwambie mwenzako ninaweza. Sema tunaweza kurudisha. Inaleta kitu. Hivyo basi, kabla kabisa Revival Band hawajaja hapa, Karibuni na mkaribie kwenye mlango wangu pale, kabla kabisa madansa wangu hajaingia, na wahitaji nyinyi, kila mwenye pumzi, kila mwenye mikono apige makofi.
Naona wote hawajafurahi kabisa. Haleluya! Sawa sawa, nimefurahi sana kwa sababu Mungu amenipa nafasi kama ya leo. Kwa kweli wengi wameitamani lakini hawajaiona.
Yes.
Lakini mimi nimeshukuru kwa sababu nimeiona. Haleluya!
Amena.
Kwa majina naitwa Sawili Sadok Aswani. Mimi naishi katika kijiji cha Jean 2 kwa 16. Haleluya!
Amena.
Mimi ninatuma wimbo ambao unasema kwamba Yesu ni Mwokozi. Kwa hiyo mtasikia jinsi itakavyo tuma sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Naamini utabarikiwa sana.
Kwa utaratibu kabisa, hivi kweli kabla hata ya chombo akijalia pale, unaweza ukatoa sauti kabisa kabla hata ya chombo. Let's go. Leta vionjo kwa watu wako.
Najua jina la mtu aliyekufa hajawahi kufufuka kutoka wafu, nilitaje.
Yes. Yeah. Wape vionjo mara mwisho. Lakini pia ni waase kwamba huwezi ukacheza, huwezi ukaimba bila kuwepo na madensa. Hivyo basi.
Pamoja na Mwangaza, ningewaombeni mbele ili kuja kuwainua hawa ambao wako mbele zetu, ni wageni rasmi pamoja na wageni wa heshima. Ili hii ni kamati ambayo inajiheshimu. Makofi tafadhali kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Yes. Acha woga, ondoa hofu, toa wivu wewe. Asante sana, makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Huu ndio ugeni uliotufanya sisi tuwepo mahali hapa. Lakini kabla sijasema neno, sitakuwa msemaji sana. Kuna waongeaji wazuri tu sana hapa, na kabla hata hawajatoa neno, kabla hata hawajafungua mifuko yao, labda ina zipu, lakini huku chini kuna watu watawafanya ili wafungue zile zipu za mifuko yao, au sio? Nikimaanisha hivyo kwamba kaa tayari. Ukija kwenye sherehe njoo umejiandaa, ukija kwenye sherehe njoo uwezeshe, ili kila ambacho tutasikia kupitia sherehe leo na bajeti kulingana na gharama tuirudishe sisi kama sisi. Mwambie mwenzako tunarudisha gharama leo, mwambie tunarudisha gharama leo. Piga makofi na vigelegele. Lakini pia sitakuwa mwenyewe, nitakuwa na mtu wa pili ambaye tutasaidizana naye kwenye nafasi hii. Lakini kabla hajasimama, nimekwenda kuomba jopo kabisa la kamati ya maandalizi pamoja na kamati ya kanisa hili, ili awepo sekretari mmoja wa waimbaji 6,870,000 na ngapi?
Na 4 na 500.
Haieleweka.
Hiyo ndio gharama.
Hivyo basi
Na faida sasa. Ukiongeza na faida sasa.
na faida kwa ajili yako, sio gharama tu, lakini na faida, maana kuna audio kwenye matazamio, kuna audio zipo hapo kando, tunahitaji pia zirekodiwe, zitolewe, zitoe na audio na video,
Ukiongeza kidogo sasa. Ziko nyingi, ziko nyingi. Na tushaambiwa hapa hivi kweli kwanza. Tumeambiwa hivi tuwapeleke waende tena.
waimbe tena, waende tena kurekodi.
Waende tena. Waende tena.
Uwanja ni wako, karibu. Haleluya, karibu.
Haleluya! Kurudisha gharama, alafu waende tena milioni 18.
Ni kazi ni kazi endelevu.
18. Ni kazi endelevu.
CD inaendelea.
Nyingine na nyingine na nyingine na nyingine.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunaweza, kuna neno moja linasema hivi, tumepewa bure na tutoe bure. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, tumepewa bure, tutoe bure. Sasa hawa waliosimama hapa hawa, kabla hawajasema hawa, kabla hawajatamka, nataka nijue watu wawili. Umesema wangapi wewe?
Nisikuingie kwenye kazi yako. Wewe taja kama ni wa sita, kama ni mmoja, unayemwona kwamba huyu anafanana hela, kitu kinaringi kwenye mfuko wake.
Sherehe nipige darubini yako Kuna watu wawili watatu.
Ila tufungue midomo.
Nataka niwaite kwanza hapa.
Yes.
Wafungue hawa midomo waseme. Si ndio maana yake waseme hawa.
Yaani waseme.
Hey. Yes, wengine wamesema wanaanza kuinua vidole wanasema mimi hapa. Haleluya.
Amina.
Usijifiche uso.
Ngoja nikwambie kitu, usisikie woga. Ulipotoka nyumbani ulijiamini na ulijua kwamba unaenda kwenye sherehe, ukatoa yaani nguo yako kabisa ya chini ya kabati. Sasa umevunja kabati leo. Sema hii leo nitatangaza jina langu. Ngoja nivunje kabati.
Amen. Wow. Ukitaka mpendeze.
Tangaza jina lako.
Wamependeza dada hapa. Yes, dada mmoja. Wewe dada, hebu simama. Wewe dada, hebu simama mahali. Hebu simama tu, simama tu kwa maringo yani. Unasimama kwa maringo. Simama. Wewe hapo usimame kwa maringo. Usimame kwa maringo.
Maana
Hajui Kiswahili.
wacho tu
Mwambie usifiwe sana. Amen, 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 amen. Unajua sisi hapa baba tunataka hela. Kwa hiyo wewe ukitamka tu tunaruhusu nao wao wanaanza au ndio wale wanaitwa ni wale wakubwa wakubwa wale watu wakubwa wakubwa.
watu wakubwa
Yaani wewe unachotamka kitawafanya wao kule waongee.
waongee kilicho mfukoni mwako kinasema kwanza, alafu wenyewe wanasema
Alafu wao wanatamka. Na sio wewe tu. Subiri kwanza kidogo. Naomba nimtafutie mwingine mmoja. Nimtafutie mwingine mmoja.
mwanamke,
Na mwingine mmoja hapa nimemuona.
mwanamke, dunia Mama Samia.
Haleluya!
Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina. Ulimwengu wa wanawake tupite za bandari.
Kwa wanawake sasa.
Sema amina.
Haleluya.
Ndugu yangu, kwa kuwaleta watu wawili kwa ajili ya kutamka kabla ya watu
Unashindwa kutamka jina. Naitwa Dei.
unaitwa nani?
Dei.
Mwenye mdomo aongee.
Dei, sema Dei.
A A A B.
Dei. Dei. B. Ndio.
Yes. Niseme kwa namna nyingine tusiponde muda. Hao watu wameletwa hapa kwa ajili ya kutamka kitu kabla hao. Najua ukiamka asubuhi kuna chai au uji. Huu ni uji kwa ajili yetu kwa siku ya leo, kabla hatujala chakula, ili wale watamke, ili tule chakula. Ongea kile ambacho utakitoa leo, ili tufungue midomo ya wale wako nyuma yetu. Kiwango ulicho nacho hatujakukaza, hata iwe 100, lakini angalia wapi uliko, kiwango gani wametangaza. Karibu sana na Mungu azidi kuwabariki. Kwa heshima na taadhima nawapa nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka useme. Yes, utasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sawa, mimi sina makuta lakini niko na dimi ile tu.
Ni mingi, piga makofi kwa ajili ya Biblia. Yes. Unapitia pale kwa mwandishi anaandika, alafu unadumbukiza kwenye chombo chetu, si ndio? Unaweza ukadumbukiza alafu kaandikwa kama ataona. Dimile. Nani asiyejua dimile? Lakini labda niseme kitu kimoja. Dimile ya franga za Kongo, dimile ya franga za Burundi, dimile ya shilingi za Tanzania, dimile ya shilingi za Uganda, dimile ya dola za Marekani. Ametaja dimile gani? Dada, ni dimile ya wapi?
Ya Marekani.
Ni ya Tanzania. Yes, andika dimile ya Tanzania. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya dimile ya Tanzania. Unapokuja hapa hakikisha umetaja hela za nchi unayotoa hela kwayo. Dimi ya Tanzania. Tunashukuru. Karibu kiongozi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabisa ni mara ya kwanza kufika kwenye tamasha kama hizi, lakini nimeshangaa mzee mwenzangu amenishota kidole, nikasema huyu mzee vipi?
Yeah.
Basi sasa hivi nilikuwa natoka kanisani hapa, sina chochote, lakini baada ya tamasha kuisha, nipeni mtu nitampa shilingi 30,000.
Tena.
Amena.
Mie kwa uwezo wangu nina 25,000, ingine 25 nikipata nitaleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amena, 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 amena. Majina, anwani na namba ya simu pitia pale.
Majina yangu mie naitwa Jaja Nayenge
Yanja na Jenge.
wa kijiji cha Kae.
Yes, karibu.
Wakaa klasi ya sita parcelle 15 basi nyumbani.
Kae
Kae sisi N.
Bwana Yesu asifiwe. Natokea kijiji cha Kinye 13 kwa 5.
13 kwa 5.
Juu bendi mimi naweka 50.
Mtu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu. Jamani, tusinune, ni siku ya furaha. Haleluya. Sadoki nakaa kijiji cha Jene. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi kwa sababu Mungu ni mwema na anatupenda na anatujali, kwa kweli tamasha hii tunashukuru Mungu sana kwa kufika siku ya leo. Haleluya. Na mimi kama grand mtu, haleluya, kama grand mtu, haleluya.
Mtu.
Basi mimi kwa uwezo ambao Mungu amenipa, kwa sababu alisema kwamba ulicho nacho fanya nini?
Utoe.
Sasa mimi sio deni tena na
Acha, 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 acha. Acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza. Makofi na vigelegele kwa ajili ya kanisa. Ningekwenda kuomba kamati ya maandalizi, nimekwenda kutikisa mifuko ya watu, nimeona kweli kuna hela na watu wameanza kununua kitu ambacho hawajakiona, au sio? Unanunua nini kama umetoa hela?
Haleluya.
Mtego tu kidogo tu. Unanunua nini kama unatoa hela? Acha kutoa hela, nikuletee kitu, au sio?
Haleluya.
Kuna watu wamefungua midomo yako.
Asante.
Betha, Betha, Lai, niletee box ili tufungue kipi kilichopo ndani. Lakini kabla ya yote, kila mwenye pumzi na mikono apige makofi tafadhali. Yes. Tutaelekeza watu wote mzima, kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Mkono wa kwanza mgeni rasmi, mkono wa pili wa mchungaji wa kanisa. Na nikihesabu 1, 2, 3, itakatwa ule utepe na kila mmoja atakwenda kushangilia na atashangilia kwa namna yake.
Unakata.
Hivyo basi niende kuomba kwa namna moja au nyingine wawakilishi wetu waende kukata ule utepe kwa ajili ya kufungua kazi yetu. 1, 2, 3.
Ta.
Tumekwenda kukata utepe, lakini tunakwenda kuzindua pia vile vile kazi Ya wana Revival Band.
Yes.
Hivyo ningewahitaji mmoja kati yetu, mgeni rasmi pamoja na mchungaji, aangalie ndani, labda tukakata utepe kwa kitu kitupu. Kaibika, hamna kitu au kuna kitu. Tuangalizie ndani kuna nini, onyeshe watu wako. Huku wakiendelea kutoa kitu, mapiga gita wangu naomba kidogo ya muziki. DJ, come on. Baba yangu, sina nguvu, sina uwezo wa kutaja jina lako, lakini kitu ulichokiona ndani waambie watu ambao wako macho yetu petu.
Yes. Yes. Kinaitwaje? Kinaitwaje hicho?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wengine hatujue lugha za wazungu,
Kwa Kibembe basi useme kwa Kibembe.
ndo ajabu sasa. Lakini hapa ninasikia wananinongoneza kwamba wanaita flash, eti ni flash.
Flash.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kabla mtu mwingine hajaja hapa, naomba umpaze sauti kwa Mungu kwa ajili ya changizo ya flash zetu. Karibu mchungaji wangu, mamlaka ni yako.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu,
Amen.
muda na wakati kama huu ambao wana wako wa kiume na wa kike wameweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuwatia walio wako nguvu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akanene na kila mmoja kulingana na kile ambacho Bwana utakachomwezesha. Naomba katika jioni ya leo kwamba peke yako utakwenda kujidhihirisha na kile walichokitarajia kiweze kupata nafasi kwa Yesu Bwana. Amen.
Amen. Amen.
Asante sana, asante sana, asante sana. Makofi na vigelegele kwa watu. Yes, pamoja na hiyo tumekwenda kuona flash. Hii ni flash, unaweza ukaona vitu vingine tofauti, lakini baada ya hapa utakwenda kufungua mdomo wako uone kazi iliyomo ndani, akiwemo wewe, akiwepo huyu. Fungua mdomo wako pamoja na mfuko, au sio?
Amen.
Yes, DJ wangu, naomba hii kwa ajili ya maonyesho. DJ wangu, na atakayekuomba afungue mdomo wake kupitia makaratasi yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari. Yule aliyoko na mic kwa ajili ya kusema kitu, karibu kiongozi wangu. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Wangapi wamefurahi siku ya leo? Haleluya. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Tunataka tuwasaidie watoto wetu au vijana wetu kwa kazi ambayo wanaendelea kumfanyia Mungu. Kwa hiyo mimi ninacho mkononi cash ni 50,000. Bwana asifiwe sana.
Amen. Tulikuwa tunapewa mwongozo kidogo. Unajua hii kamati imeandaliwa, alafu kidogo kama mwongozo hivi. Umetoa laki ngapi baba?
Niharibie uondo bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anapotoa cha kwake anavyotoa na leo tujue nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuokoa muda ni 50,000 ambayo imetolewa.
Piga makofi. Pamoja na hiyo nitakwenda kutoa utaratibu kwa staff.
Ni 300,000 haipigi chenga. Karibu mpendwa, karibu ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena, amena.
Kwa hela ya mkatanyasi, kwa hela ya mkatanyasi nimejitolea, nitatoa shilingi 50,000 kesh.
Sasa ile milioni 5 imefika.
Hivi. Amena, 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 amena.
Haleluya! Ile milioni 5 sasa.
Tano tu.
5 hiyo hapo.
Unapoziona hizi sare ni tano tu. Unashusha ndio mwanzo kupanda.
Nimesema 5 5. Nasema 5 5.
Tano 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 tano.
5 5.
Basi wakaribishe.
Haya.
Tano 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 tano. Karibu, uwanja ni wenu.
Muziki jamani, muziki.
Piga. Mpe nafasi, mpe nafasi aongee kitu. Tumu mwana, haleluya.
Haleluya. Leo ni siku ya furaha kubwa sana.
Sivyo, tumo.
Haleluya. Sijui baba umeona picha ya nyumba yetu ilivyo leo.
Tumo.
Kama ingetamani kuwa hivi, kuendelea kuwa hivi kila siku. Jengo letu hili,
Tumo. Tena.
nisiongee maneno mengi, inatakiwa nitoe hela.
Wow.
Amen.
Amen.
Kabla sijatamka, karibu mama, nitakoma.
Heshima, lazima mambo ya ndani.
Haleluya.
Hela kidogo, pesa mingi.
Haleluya.
Amina.
Sisi tumesimama hapa kwa mizigo mitatu.
Mitatu.
Yes.
Nilikwambiaje?
Mizigo mitatu.
Ni mitatu, nilikwambiaje?
Utatu mtakatifu umekamilika.
5 5 5.
Amen.
Nena.
Mzigo wa kwanza ni salamu.
Mzigo wa kwanza ni salamu kutoka kwa
Salamu
Salamu.
nani?
za mzee wetu.
Mzee wetu.
Mzee.
Mzee.
Sema mzee.
Mzee, mzee, sema mzee.
Mzee.
Mzee nani?
Hili jina naogopa
Una uwezo wa kulitaja?
Karibu mzee, utamke hili jina haraka haraka.
Njoo tamke, njoo tamke, njoo tamke. Taja jina la mzee. Mzee wa siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Esanju Melelwa.
Naitwa Osanju Melelwa. Osanju Melelwa.
Yuko Marekani. Kasi turumu leke jina labo mwenyewe.
Chitumu.
Owe tonalo kabila onge. Sasa nana mwila alushe. Ya soto wila cha ene au vile.
Kweli. Tende waziri wetu.
Haleluya. Yesu asifiwe. Furaha kubwa sana kuwepo mahali hapa, na mimi sitotamka kitu kabla sijaona kitu pale mbele.
Waombe salamu.
Mbona mna mzigo jamani?
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Mena, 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 mena. DJ wangu. Andaa kitu.
DJ ameenda wapi?
DJ wangu.
Anataka aone.
Anataka aone ipo mbali.
Hapa kuna mzigo.
Nataka atoe muvide. Bariki sana.
Au haina sauti.
Amen.
Jamani, mbona mnanibania? Wekeni sauti basi.
Out.
Watu
Mumwekee.
anataka aone.
Ona waimbaji wetu.
Ndio.
Sasa kwa niaba ya mzee, huyo mzee aliyetajwa hapo ndo baba yangu mzazi mimi, ametoa shilingi 300,000 cash.
Shilingi ya Tanzania.
Na
Amesema
bado kwa niaba yangu mimi,
Wewe sasa.
yeye sio familia, yeye.
Wewe sasa. Wewe sasa.
samahani kwanza,
Samahani kwanza.
Wewe sasa.
nimesahau kitu kidogo.
Punga mkono, punga mkono, punga mkono.
Njoni, njoni, njoni haraka haraka.
Sasa kwa niaba yao nimetoa shilingi 50,000.
Ila mimi sijasema.
Yes. 50 kwa niaba ya watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema mizigo
Mizigo mitatu.
miwili tayari, si ndio? Kwamba nije nifanye kile walichoomba. Kwa hiyo hapa
Hapo
kuna 40,000 hapa kesh,
kuna 40 keshi kwanza.
40 kesh. 10,000. Nani mhusika wa pesa?
Inanakiliwa. Wanakusikia.
Inaratibiwa, si ndio?
Toa jina, anwani na namba.
Yes.
Kwa hiyo hapa kuna keshi 40, deni 10,000 na maana 50,000.
40. Yes.
Kwa hiyo hiyo shilingi 50,000 piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yesu asifiwe kanisa.
Haleluya.
Ya kwa wale wasionifahamu na wanaonifahamu, majina yangu ni Omari le Docteur Ekomatanda.
Piga makofi, piga makofi.
Amen.
Yes.
Ya hapa sasa.
Hapo.
Hapa sasa.
Hapo sasa.
Hapo sasa.
Mimi sio Omari Ekomatanda, bali mimi ni Charles Ngabo.
Shanga.
Kanisani hapa wengine watu wengi wanamfahamu kama Baba Ibra.
Sawa.
Na Baba Ibra kule niliko Marekani, kule niliko
Uliko wewe.
Tunajua hivyo.
ilibidi nije tu, si ndio jamani?
Ndege na ndege imefika na ndege.
Hapo tayari.
Bendi hii inanifahamu vizuri, kile kule tulikotoka nao mpaka hapa
Tulipo.
nikasema hapana, mke wangu, tufunge safari twende.
Pande ndege.
Tupande ndege.
Pande ndege.
Sasa tumepanda ndege tukakwea mpaka hapa.
Aramushi.
Sasa mke wangu simama.
Wewe ndio Baba Ibra.
Mimi
Wewe ndio Baba Ibra. Na huyu hapa huyu
huyu
ndio Mama Ibra.
anaitwa Riziki Charles.
Wewe mpaka kupanda ndege.
Yes.
Sema kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijatamka lile neno, nitaka kuuliza hao walionunua kabla yetu, mbona naona wananunua wanabaka wanarudi mikono mitupu, wananunua wanarudi mikono mitupu,
Hakuna shida baba. Hakuna shida baba.
Bado ni maelewano yenu.
au wenyewe wamesusa hizi CD zetu?
Hiyo no.
Tuliwaambia watulie kwanza chini.
Waone.
Ndio hizo Ndio hizi
Ndio Wapo hawajaondoka.
Akasema yeye akae kwanza watampa
Aongee kuku.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nisiwachoshe watumishi wa Bwana. Nilichokibeba, mke wangu anatakiwa atamke. Eti mama
Mama Ibra atamke, Mama Ibra sema.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa majina naitwa Bahati ya Omari Dokta, mama wa watoto wawili, Mama Jeni na Mama Seti.
Yes. Yes.
Hapa kwa majina naitwa Riziki Charles.
Ngabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mama Ibra.
Yes.
Basi acha niulize kwanza ni inbox. Asante. Basi kwa mchango wetu sisi tumepanda ndege tukafika.
Mengine ni muinue dada yangu Josephine kwa ajili ya wewe, kabla hujasema kitu, ili yeye aje aseme.
Afungue mdomo wake.
Na mdomo wako.
Afungue mdomo wake.
Karibu dada yangu uje ufungue mdomo.
Amen.
Wala usinicheke. Wewe sema kitu. Amen.
Kama tumefuraha sana. Kwa majina naitwa Josephina Hamisi. Nimetoa 10,000.
Piga makofi. Kuna watu nategemea ndani ya ukumbi. Naomba ndugu yangu nenda kalete wengine. Mmoja tu.
Huyu dada akasema neno tu, akufungua, sema neno tu na kumfungua huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ahimidiwe. Tumpepee Yesu kwanza. Amina. Na mimi nimeshukuru sana kuona hii bendi yangu. Mimi ni wakina mama wa kanisa la Mioi. Yaani nimeshukuru sana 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 kwa kazi ambayo hao watoto wamefanya. Kwa niaba ya kanisa letu pamoja na mzee wangu tumetoa shilingi 50,000.
Ningependa kumuinua mzee wangu, mzee Moni. Samahani kwa kutaja jina lako, labda angetaja mtu mwingine. Karibu sana, ukumbi ni wako ili kufungua mdomo wa mgeni rasmi. Karibu mzee Moni. Wote tupige makofi.
Amen.
Kwa kweli naenda kumshukuru Mwenyezi Mungu nafasi ambayo nimeachiwa hapa, ambapo niko kwenye kundi la kamati la maandalizi. Tulikuwa watu 11, lakini tumekuja kufikia watu 4 ambao sikuwa nategemea kabisa kama tunaweza kufikia kiwango kama hichi. Yaani sijui niseme nini. Mke wangu ameshatoa shilingi 50,000, lakini kwa sababu jamaa amenisimamisha hapa, yaani nitaongezea deni shilingi 30,000.
Yesu asifiwe sana. Nimesimama kwa mara nyingine tena. Yes. Jamani, kuna watu walicheka kwamba mtu wa Marekani ametoa shilingi 50,000 tena baada ya wiki mbili. Msicheke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama tena mke wangu.
Asimame tena. Anasimama tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alisimama kwa niaba ya mama yake mkwe.
Mama yake mkwe.
Mama yake mkwe alikuwa mhubiri hapa.
Tunajua sana.
Alikuwa anasali hapa.
Tunajua sana.
Na naamini ya kwamba hawajawa hata na mwezi kabla hawaondoke. Ni wageni hawajatumika. Ndio maana alisema shilingi 50,000 baada ya wiki mbili. Sasa mwalimu wa kwaya nyingine hapa ya Tumo Safarini Band ya hapa kanisani anaitwa Sumani Malanyibwa. Nadhani wengine wanamjua. Naye amenipigia simu sasa hivi amesema wao ni wageni hawajatumika, lakini ameahidi baada ya wiki mbili na yeye atatoa 100,000.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena, amena.
Kwa majina naitwa Aroni Abeti, naishi zone ya 3, helo ya kwanza 2 kwa 22. Nimesimama hapa, ilikuwa ni aibu sana mimi kutoka kwenye ule mlango pasina kutamka neno. Hata kuna watu pale ambao wamecheza vizuri sana wangenicheka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sikutamani kukubali aibu hiyo, japo kwa ya uwezo kuwa mdogo. Lakini kabla ya kutamka neno, nitamwalika mtu mmoja ambaye ni Queen of the Angel, ambaye ni ubavu wangu katika mifupa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mama huyo. Yes, yes, makofi, makofi, makofi na vigelegele. Sasa yupo.
Amependeza sana.
Yes.
Huyu hapa ni mke wangu, tunaye watoto
Wangapi na nusu? Wangapi na nusu?
sijui niseme wanne au watatu na watatu na nusu.
Wanne na nusu. Yes,
Kwa maana hiyo nimpe fursa atamke kile ambacho anajisikia kutamka kwa sababu ya kuchangia huduma hii ili zidi kuendelea mbele.
kwa ajili ya familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Epi Aroni na huyo hapa ndo Aroni. Kwa niaba ya familia yetu tumetoa 20,000. Asante.
Unasema aseme asiseme? Aseme. Aseme asiseme? Aseme. Basi. Aseme. Aseme.
Nafikiria mbele ya kuongea nitasimamisha watu watatu aidha wane. Acha niwasogeze kwanza mbele. Sifiwe. Acha niwapatie wazee wangu kwanza waongee, kisha nitaongea baadaye. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu, nimeshukuru. Umenipa hii nafasi ili niongee. Na sio tu niongee maneno, lakini kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kijua hivi ni hatari. Kwa sababu ya kazi hii
Amen.
mimi
Wewe.
na support
Haleluya.
mimi na support.
Wewe.
Asante sana.
Kabla hujatamka chochote, lugha za wenzetu ambao wasiosema wala kusikia ni ngumu. Na sapoti milioni 2, 200,000, bilioni 2. Hii inaeleweka lakini eh? Na sapoti. Wewe unaongea bwana, wewe ni sauti ya watu. Hebu jaribu kukamilisha, nisije kudai bilioni, kumbe ni milioni.
Naomba maiki yangu, asante. Nikisema haleluya. Niongee
Ongea.
Shilingi 20,000.
Asante. Piga makofi kwa Yesu. Yes, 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 yes. Sijakosea ili kutafsiri ile apite pale andike jina ile yake, lakini kwa vile kwa muonekano wake unavyomuona kama vile mgeni rasmi na ulivyomsimamisha, ile inamfaa au tuongeze Sema kama wewe.
Mwache aondoke, yanamfaa hiyo hiyo.
Asante, asante. Kofi na vigelegele kwa watu wote. Karibu baba, uwanjani wako na ukumbi mzima. Ningeomba kabisa, sijui tupige kelele au tunyamaze. Makofi tafadhali kwa ajili ya baba yetu.
Niaba yangu mimi peke yangu.
Wewe peke yako, kuna watu wengine wanakuja nyuma yako.
Mimi peke yangu.
Wewe kwanza, alafu familia inatoka.
Mimi peke yangu.
Wewe kwanza.
Natoa 50,000.
50 kwa ajili yako. Piga makofi kwa ajili yake yeye peke yake. Cash. Ingali peke yake. Ehe, kinachofuata sasa. Mimi peke yangu 50 cash. Baba yangu na mzee wangu, ningeomba nimsikilize mhamasishaji mwenzangu kwa sababu amesema kwa niaba peke yangu. Alikuwa mtu amejieleza vizuri sana. Kwa niaba yangu mimi peke yangu. Kuna wengine nyuma ya wewe peke yako. Ndugu yangu nakuuliza wewe, kwa niaba yangu mimi peke yangu, kuna watu wengine nyuma yako tukuja kuongea kwa ajili yao.
Mimi peke yangu. Peke yangu, nimesema mimi peke yangu.
Sasa yeye peke yake na nimalizia pale.
Mimi peke yangu tu.
Karibu mzee wangu kwa heshima na taadhima kwa tamko lako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena, haleluya.
Asifiwe sana.
Amen.
Basi kabla sijatamka, mimi sio single.
Najua.
Mimi si single.
Najua hiyo.
Kama alivyoimba yule mwingine kwamba wanaita single, mimi sio single.
Najua.
Piga makofi kwa ajili ya kaka sana machoni pa watu. Nikitafsiri kabisa kwa gharama ulikwenda kuitenda siwezi kuweza yote, lakini ukiwaangalia kabisa ni zaidi ya zaidi ya zaidi ya zaidi. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tena
Huyu hapa,
huyu hapa.
kama ninatangaza habari ya kuzaliwa kwa mtoto, sinaona kichwani kwangu nimepakwa poda.
Yes. Yes.
Hii poda niliyoipakwa ni kwa sababu ya malezi ya huyu hapa.
Piga makofi wewe. Yes. Baba huyo. Baba huyo. Yes.
Sasa nimeona nifanye tofauti na Mtange.
Yes. Fanya tofauti na Mtange.
Mtange yeye amekuja peke yake na wakati sio peke yake.
Nimeshangaa kwa nini imetokea hivi.
Sasa mimi piga bondi, nimekuja na wangu.
Ameacha nyavu nyumbani.
Unasikia Mtange anapiga bondi.
Bao hiyo, bao.
Sasa ngoja msikilize kwanza maiki huyu mama, hata sauti yake.
Nyavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo nina furaha kubwa sana. Amen.
Amena.
Na furaha kubwa sana kuona nyuso za watu katika kanisa hili. Acha nimshukuru Mungu ni mwema. Nikiangalia upande
50
50 yako keshi.
50 kesho.
Amesema hapo ametia 50 keshi.
Yes.
Kwa kweli labda tungeanza kwa muda ule uliokuwa umepangwa, mambo yangekuwa mazuri sana, lakini kwa sababu muda umekwisha kutustaki, wengine watarudi bila hata kuongea.
Yes. Ndio. Ndio.
Mama amesema tutatoa laki na ametoa 50. Sijui kama ni ngapi utahesabu wewe.
Nilisema wewe ni dola Marekani, nilisema hii inaitwa dola hii.
Jaribu nashindwa kutaja.
Nimetia dola 20.
Hii dola 20.
Nimetia dola 20.
Hii dola 20.
Nitakuja kuongezea shilingi 10,000 kwa kujazia hapo kwa mama ili tuweze kukamilisha laki.
Ili kamilisha laki. Sawa, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga makofi kwa mchungaji wetu.
Na yawezekana unaweza ukatokea hapa usijue mbona ameongea sana, wamempigia mziki sana. Kwa majina naitwa Dr. Ayumba Mwenda Dora.
Baba. Amen. Kwa ajili ya mzee wetu Dola.
Ndiye mtu wa mwisho katika kanisa hili ambaye anaitwa mwangalizi.
Top the top. Mtu wa mwisho.
Chini, chini ndio.
Chini. Chini kabisa. Baba chini kabisa.
Kwa hiyo kwa heshima karibu.
Hallelujah.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetanguliza kusema kwamba majina yangu ni Maombwa Sikizabwa, lakini nimefika mahali hapa, nimetumwa na familia yetu, sio yangu, kwa niaba ya familia yetu, akiwemo kaka Sinambie na dada zangu, kwa sababu mimi ndio mtoto wao wa mwisho.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Makofi tafadhali, makofi.
Familia ilikaa chini ikaona initume mimi, na nimefika mahali hapa kwa niaba ya baba yangu Pastor Wilas na mama yangu Alengamila Wilas. Nitanunua kanda hii milioni 1.
Kwanza ni kwa niaba ya baba yangu Wilas, milioni 1, milioni 1.
Na pesa hizo kisha sherehe hii muhusika ataniona kwa sababu nimeziandika kwenye envelope hii, nitampa keshi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Jezi mimi nilifurahisha. Kuna Damas Suluhu, kuna Arshad Bezi. Kamziki kameniingia. Ila chapu sina kitu, lakini kwa niaba ya Damas Solo na Arshad Bezi, kesho chakuja nakupa shilingi 5,000. Kwa majina naitwa Muli Mutwale.
Bani Studio ni studio nzuri yenye huduma zenye ubora. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tunashuti video aina zote, gospel, bongo flava na kadhalika. 662840. Karibuni Bani Studio.